CCM ni chama kikubwa. CCM ni chama kikubwa, lakini pia CCM ni chama imara. Sasa chama kikubwa na chama imara hakiwezi kuteteleka na maneno ya wasakatonge, haiwezekani. Wasaliti wapo, usaliti upo na haujaanzia ndani ya Chama cha Mapinduzi, isipokuwa hata zama za manabii tunajua kwamba Nabii Isa ama Yesu alisalitiwa tena miongoni mwa wanafunzi wake, baki afikia hatua kutaka kukamatwa, kuuawa, kadha wa kadha, kutukanwa, kupigwa. Haya yote yanatokana na watu wanaoitwa wasaliti. Hawa wapo. Kwa hiyo hata Polepole, mimi siwezi kusema kwamba huyu ni miongoni mwa watu wema. Hapana, huyu ni msaliti kama wasaliti wengine, kwa sababu kama angekuwa na lengo jema ima kwa Watanzania ima kwa Chama cha Mapinduzi, singekuwa anaongea vitu ambavyo havina mashiko, havina mwelekeo. Kwa hiyo ni msaliti kama wengine, na ashukuru kwa sababu CCM ni chama kikubwa. Laiti kama vingekuwa vile vyama vingine, na imani muda huu ameshashughulikiwa mapema mno, lakini Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa, ni chama kinachojiamini, ni chama kinachojielewa, hakina mambo makubwa zaidi ya kuwatekelezea wananchi, kuitimiza ile ilani ya Chama cha Mapinduzi. Basi kwa tunaachana naye kama ni mtu aliyechanganyikiwa. Unajua, unapochagua usaliti, usaliti ni dhambi kubwa sana na inakwenda kutafuna,
Sawa, endelea.
inakwenda kukutafuna mwenyewe, na inapokutafuna mwisho wa siku unaweza kuwa haribikiwa. Msaliti hana tofauti na mchawi. Mchawi huwa anakula watoto wa wenzake, atakula wa jirani, atakula wa ndugu, atakula wa jamaa, lakini wachawi wenzake wanamtazama. Iko siku itafika zamu yake ya kuliwa mtoto wake. Sasa inapofika zamu ya kuliwa mtoto wake, ndipo hapa mchawi anapoanza kuropoka na watu wote watajua kumbe huyu alikuwa mchawi. Kwa hata Polepole namfananisha tuna wachawi sasa, ambaye imefika zamu yake ya kuliwa mtoto wake ama kuliwa yeye mwenyewe, kwa sababu siamini kama mbele ya jambo hili na nyuma ya jambo hili amesimama Polepole kama Polepole. Sikubali hilo. Polepole ametangulizwa kama chambo, na imani huko nyuma wapo watu wanaomtumia. Sasa ipo siku tutakuja kujua nani anamtumia na kwa nini anatumika, kwa maslahi gani. Tunalipenda taifa letu, tunakipenda chama chetu, tutakwenda kusimama na chama, tutakwenda kusimama na amani ya nchi yetu. Polepole ni wakupuuzwa tu,
Kwa yale yote ambayo ameyazungumza, unadhani kunapaswa uchunguzi ufanyike? Tuhuma nyingi na kuhusiana kwa Rostam Aziz ambaye ni mwana CCM,
hakuna cha uchunguzi kufanyika, kwa sababu unafanya uchunguzi kwa jambo gani? Polepole kwa kuwa kazungumza? Hapana. Polepole nimesema ni mtu wa kupuuzwa, ni mropokaji, ameamua kuropoka. Laiti kama aliyokuwa anayazungumza yako uhasilia, uchunguzi ungefanyika na hayo yangebainika, lakini yeye alikuwa ndani ya chama, ametunzwa na chama. Na nikwambie tu, hii zote ni unajua, kama narudia kauli yangu, CCM ni chama kikubwa mno. Huyu hakuwa mwanasiasa. Wanaomfahamu Polepole, Polepole hakuwa mwanasiasa. Kwa hata leo akijiita mwanasiasa atambue tu kama ni ile ihisani ya Chama cha Mapinduzi kumpa baadhi ya madaraka ndani ya chama, lakini pia kumpa madaraka ya kiserikali. Lakini Polepole alikuwa ni mwanaharakati msakatonge.
mwanaharakati.
Msakatonge, wanaharakati wako wawili. Kuna mwanaharakati mwenye nia ya dhati, anaumizwa na jambo, anafanya harakati zake kulipambania jambo hilo. Lakini kuna wanaharakati wa sakatonge, mmojawapo ni Polepole. Huyu ni mwanaharakati msakatonge. Kwa chama kikamuona, kaona kijana asidhalilike, anachukuliwa, anapewa madaraka, anapewa nafasi, lakini hana fursa ya kujiita mwanasiasa. Ni msakatonge tu. Kwa hiyo apuzwe kama anavyopuuzwa watu wengine wasiokuwa na maana.
Umemsikia aliyozungumza Rostam?
Rostam nimemsikia amezungumza na amejibu vizuri, na ndio maana nakwambia kwamba CCM ni chama kikubwa sana. Kwa sababu tazama busara ambazo amezitumia kujibu. Ametumia busara na hekima kubwa mno. Angekuwa ni mtu ambaye hana busara, ama chama hiki cha Mapinduzi kingekuwa hakina ukubwa huo, kimesha hamaki, kimeshachukua hatua, lakini kinamtazama, wanamwona kama ni katoto kanakoeleaelea, hakana madhara yoyote. Hiyo ndio ukubwa wa CCM. Kwa Rostam katumia ukubwa wake, ametumia ukomavu wake. Ukisema Rostam mwanasiasa tunakubali. Na hata ukiangalia mazungumzo yake juu ya kumjibu Polepole, amezungumza kisiasa. Hii ni kuonesha kwamba ni mwanasiasa. Kwa Polepole bado hajawa mwanasiasa, ni mtoto mdogo, na tunamwambia tu hebu ajaribu kuwa na adabu kwa wazee wake, awe na adabu kwa Chama cha Mapinduzi, awe na adabu kwa taifa hili. Basi.
Walikuwa nakwambia bwana mtandao.
Naam. Ndio nakwambia sasa anapojiita mwana mtandao, mtandao wa nini? Mtandao wa kujenga.
Kuna mtandao hapo ndani ya CCM, si wana mtandao ambao wanafanya wanavyotaka wao.
Ni kweli ukizungumzia wa CCM kuna mtandao, mtandao uliopo Chama cha Mapinduzi ni mtandao wa kulijenga taifa, na huwezi kujenga taifa bila mtandao. Kwa hiyo mtandao uliopo ndani ya Chama cha Mapinduzi ni kulijenga taifa, ni kuhakikisha wanasimamia na kutekeleza ilani za chama, wanahakikisha amani ya taifa inabaki kuwa salama, ili Tanzania ibaki kuwa kimbilio la watu waliokosa amani. Bila ya mtandao huwezi kuifanya taifa kuwa na amani. Kwa huu ndio mtandao uliopo ndani ya Chama cha Mapinduzi, kuhakikisha kwamba chama kinasimama, chama kinatekeleza ilani kwa wananchi, wananchi wanafurahia matunda ya taifa lao. Hakuna mtandao mwingine nje ya huo. Hakuna. Kama kuna mtandao mwingine sasa ni ile ambayo inaletwa na hao kina Polepole kutaka kuwavuruga wananchi, kutaka kuwavuruga wana wa Chama cha Mapinduzi, lakini hawatoweza.
Unadhani kuna nini hapo mara Polepole hivi mara kina Mange hivi wanazungumza yao, mambo yamekuwa mengi.
Uchochezi, hakuna kingine, uchochezi. Na uchochezi unatokana na njaa. Hawa wote wanaopiga piga kelele ni njaa, kwa sababu na kauli maarufu tunatumika kwamba kawaida ya njaa inakaa tumboni, ndipo mahala ambapo Mungu ameiumbia. Lakini ukishaitoa njaa tumboni ukaiweka kichwani, lazima uhahe, lazima ikuhangaishe, lazima ikupe tabu. Mwisho wa siku utatumika hata mahala ambapo hupaswi kutumika. Ndivyo ambavyo wanatumika hao wengine. Kwa wanatumika na lengo la kutumika kwao ni kuleta uchochezi, chokochoko, kwa sababu taifa letu ni taifa lililotolewa. Mimi nasema ni taifa ambalo limebarikiwa na Mungu. Tanzania ni taifa lililobarikiwa na Mungu. Sasa kama Tanzania ni taifa lenye mkono na baraka za Mungu, hakuna kidudu mtu yoyote, awe Polepole awe anemtuma Polepole, wa kuweza kuvuruga utulivu, wa kuweza kuleta chokochoko ndani ya taifa letu. Tunamwambia Polepole na kundi lake na huo mtandao wake wakajifunze upya kuivuruga Tanzania. Bado Tanzania ni nyumbani kwetu, Tanzania ni nchi yetu, hatuna mahala pa kwenda tukikanyaga na kuipoteza Tanzania.
Hakuna mahala pengine pa kwenda kwa kukanyaga na kuipoteza Tanzania. Oktoba, shukrani.
Tunatiki mafiga matatu.
Bana, leo nakutana na mwana CCM, mmoja kati ya vijana ambao wanapambana kabisa katika kukipambania Chama cha Mapinduzi CCM. Tumeona kuna mengi ambayo yanaendelea sasa hivi. Alikuwa balozi nchini Cuba, lakini alisha kutumikia taifa letu kwenye ngazi mbalimbali, akiwa mbunge, mkuu wa wilaya, katibu ndani ya CCM. Tumeona vitu anavyozungumza, lakini pia siku ya juzi tumemsikia aliyekuwa mweka hazina wa CCM na mbunge wa zamani kule Tabora, Rostam Aziz, naye akijibu yake kuhusiana na tuhuma ambazo